Kwa hiyo ukitambua umependwa na Mungu, utawapenda wengine, utawahurumia wengine, utawajali wengine. Ukitambua kwamba wewe Mungu amekuhurumia, maandiko yanasema Mungu anawanyeshea mvua wote, wabaya na wema. Ukitambua hivyo kwamba Mungu amenitendea kabisa ndani mwako, utawahurumia wengine. Lakini pia jifunze kuona kama Mungu anavyoona juu ya watu wake. Jifunze kuona kama Mungu anavyoona juu ya watu wake. Mungu anavyoona juu ya mdhambi, anamuonaje? Mungu anavyoona, Mungu anavyomtazama yule ambaye ni mhalifu, anamtazamaje? Jifunze kutazama kwa jicho la Mungu, kusikia kwa jicho la Mungu, kwamba Mungu anamtazamaje huyu. Mtakumbuka wasomaji wa maandiko juu ya wito wa Yona. Yona alitumwa kwenda Ninawi, na Ninawi ilikuwa na uadui na Israeli. Kwa hiyo Yona aliposikia kwamba kuna ghadhabu ya Mungu dhidi ya Ninawi, Yona alifurahia. Yona alitaka ghadhabu ya Mungu ishuke juu yao. Ndivyo Yona alivyokuwa anataka. Na ndio maana Yona aligoma kwenda, ndio maana Yona alishia njiani, ndio maana Yona alitoroka akaenda Tarshishi. Alichokuwa anakitaka Yona ni kuona hawa watu ambao wana uadui na sisi, huyu jirani ambaye ananiwazia mabaya, huyu jirani ambaye haniwazii mema, ninaomba kama kuna ghadhabu ya Mungu iko juu yetu, basi hiyo ghadhabu ishuke juu yake.